Rasuluhu wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Waislamu hata wale wasiokuwa Waislamu ambao hawaamini, iogopeni siku mtarejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha atalipwa kila mtu. Kullu hafu al-istighraq wa nafsun nakira wa nakira tufidu al-umum. Thumma tuwaffa tujza, kila mtu atalipwa kwa yale aliyoyafanya na hawatodhulumiwa, hawatodhulumiwa. Na mahakama ya Kiyama hakuna wakili. Huwezi kuambiwa kesi mwaka 1800 ilitokea Australia, hakimu alipitisha. Hakuna. Siku ya Kiyama ni matendo yako mema tu. Hii aya ya 281 ndiyo aya ya mwisho kushuka katika Qur'an, kama anavyoeleza Abu Ja'far at-Tabari rahimahullah katika tafsiri yake, Tafsiru at-Tabari, alipoitafsiri aya 281 ndiyo aya ya mwisho kushuka kwa Rasulullah sallallahu alaihi baada ya kurudi kutoka katika haji, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amehiji hija moja tangu alipopewa utume na amefanya umra 4. Kwa hiyo aya hii imeshuka siku ambayo ndiyo hija yake ya mwanzo na ndiyo ya mwisho. Kwa ina maana aya hii ilishuka Rasulullah kisha rudi Madina. Baada ya kushuka aya hii, Mtume aliishi siku 81 au 82 kisha akawa amefariki alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika iman, sadaqa, sadaqa. Tatizo lenu Waislamu, ngoja nikwambieni live. Mnapoambiwa sadaka na mashekhe mnahisi tunaomba. Nahisi tunataka kuwapiga mizinga nyinyi. Ndicho mnachojua. Hivi kwa nini mnakuwa na dhana mbaya na mashekhe wenu? Hiyo ni roho mbaya. Mnakuwa na roho ya ndimndimi ya limau limau. Mnawamind mashekhe wenu. Toa sadaka ukaishi vizuri. Utaingia kaburini peke yako. Sanda ni yako, mwanandani ni wako. Na shekhe huku juu anakuwa anakufundisha hivi sasa watakuja malaika wawili. Wasikutishe, wasikubabaishe, hao ni viumbe kama wewe. My friend. Ni malaika, ni viumbe kama wewe. Munkar na Nakir. Abdullah ibn Abbas anasema ma baina mankibihi ila mankibihi Munkar na Nakir, kutoka katika bega kwenda katika bega ni jipande jipande, takriban unaweza ukatembea mwezi mmoja. Macho yao ni kama umeme, wana kucha za shaba, ndizo ambazo wakifika wanapasua kaburi, wanaingia ndani, wanamwambia ijlis, kaa. Unakaa, unaegemea upande wa kichwani, sanda yako inateremshwa mpaka hapa, unaonana nao live, unaona yote uliyoyafanya tangu ulipovunja ungo mpaka ulipokufa, tangu ulipobaleghe mwanaume mpaka yote uliyoyafanya, yote katika skrini yanakuja, data zote zipo pale. Unakwenda wapi? Inakuja swala inakutetea, ulikuwa unasali. Inakuja funga inakutetea. Inakuja sadaka, naambia huyu hapana, mwacheni. Inakuja haji, naambia huyu alitekeleza wajibu wa Allah. Inakuja mambo mema uliowasaidia wenzako yanasimama, huyu mwacheni. Unatetewa na mambo uliyoyafanya. Kisha wale malaika wanaambia tulia. Yule maiti anawaambia niacheni ni swali, kwa sababu anaona ishara ya jua linachomoza. Wanaambia utasali. Anauliza Muhammad unamjua? Ambia ndio sikia watu wanasema Muhammad. Muhammad, ambia huyu ni Muhammad ibn Abdullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Aambia tulia. Ndugu yangu, umekufa bila kusali. Hujafunga Ramadhani. Ulikuwa mkabaji. Ulikuwa mtu wa bolingo bolingo, alamba alamba. Ulikuwa ni mtu wa hip hop. Ulikuwa ni mtu wa kuperform. Umekufa unakucha kama nyuzi za umeme, waya za umeme. Umekufa una janaba, una hedhi, una nifasi. Umekufa hujasali sala hata moja. Nini kinachofuatia? Imamu yule shekhe kweli anakufundisha wajibu hivi, wajibu hivi, Mungu wako ni Allah, mtume wako ni Muhammad, ndugu zako Waislamu. Na kuulizeni ndugu zangu, na tupo shule hapa na kuna walimu wenzangu wapo hapa na wanafunzi wetu wapo hapa Mkwajuni. Mimi ni mwalimu hapa Mkwajuni. Mtihani wa NECTA ima form 2 Au form 4 au form 6. Hapa kuna maafande na kuna watu wa NECTA na kuna watu wamekusimamia wewe ufanye mtihani bila kuchiti. Unaweza mwalimu wako akaja akakwambia the chemistry is au sijui biology sijui ni is, huwezi. Kwa hiyo ni lazima uanze kufanya discussion, uwe na past paper, uwe na notes za kutosha, na uwe na ushirikiano na walimu, na upambane. Unakesha, unachoka kwa ajili ya kusoma because unaangalia your future. Lakini kama huna chochote unakufa division 1, kama huna chochote unakufa ni division 0.0, na unafufuliwa division 0.0, na unakwenda Jahannam division 0.0. Manake Jahannam kuna dark al-asfal, kuna ghorofa la chini katika Jahannam ambako kwa mfano msikiti huu ndiko ilikuanzia jiwe la msingi, ndiko watu watakwenda kule. Ndugu zangu, sadaka, tutoe sadaka.